Tafadhali tusimame. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Tusikie neno la Mungu ambalo liko katika kalenda yetu ya chama chetu cha Akiba na Mikopo, mlango wa 7 mstari 16 ya kwanza. Natangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Kuhani mkuu akasema, "Je, mambo hayo ndivyo yalivyo?" Naye akasema, "Ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo, akakaa Harani. Akatoka huko baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa. Wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu. Akaahidi kwamba atampa iwe milki yake na ya uzao wake baadaye, alipokuwa hana mtoto. Mungu akanena hivi ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengi, watu wengine, nao watawafanya kuwa watumwa wao na kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400. Na ile taifa watakaowafanya watumwa nitawahukumu mimi, alisema Mungu, na baada ya hayo watatoka nao wataniabudu mahali hapa. Akampa agano la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 8. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri na Kanaani na dhiki nyingi, wala baba zetu hawakupata chakula cha kutosha. Hata Yakobo aliposikia ya kwamba huko Misri kuna nafaka, akawatuma baba zetu mara ya kwanza. Hata safari ya pili Yusufu akajitambulisha.
Ikawa dhahiri kwa Farao. Yusufu akatuma watu akamwita Yakobo babaye na jamaa zake wote pia, watu 75. Basi Yakobo akashuka mpaka Misri, akafa yeye na baba zetu, wakamchukua. Akafa yeye na baba zetu, wakachukuliwa mpaka Shekemu, wakazikwa katika kaburi lile ambalo Ibrahimu alilinunua kwa kima cha fedha kwa wana wa Hamori huko Shekemu. Hilo ni neno la Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa asubuhi njema ambayo umetupa. Umemlinda kila mmoja katika nyumba yake, na sasa Mungu umeturuhusu kuwemo mahali hapa. Asante kwa ajili ya maisha yetu, lakini pia asante kwa ajili ya chama chetu cha akiba na mikopo cha Dayosisi ya Kaskazini. Tunakushukuru kwa hatua yote ambayo umetupitisha mpaka sasa, na asante kwa mema unayokusudia juu ya maisha yetu kwa siku za usoni. Tunaomba uwepo wako katikati ya kila mmoja, watendakazi na wale wanaohudumiwa, ili kwa pamoja tukaliinue jina lako. Tunakukaribisha katika ibada hii maalum, uwepo wako akajidhihirishe Mungu wetu kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi. Nitumie tena nafasi hii kuwasalimuni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeandaa taratibu huu alilipa somo hili kichwa kinachosema Mungu ameanzisha jambo ataendelea kulitimiza. Mungu ameanzisha jambo ataendelea kulitimiza. Na ameleta sasa simulizi hili la Stefano, shahidi mwaminifu ambaye ameendelea kufanya wajibu wake, lakini kumeinuka majungu ambayo yamesababisha ashtakiwe mbele ya baraza, na sehemu hii ambayo tumesoma ni utetezi wake mbele ya kuhani mkuu. Na katika utetezi huu anawarudisha nyuma katika historia jinsi ambavyo Mungu alimwahidi Ibrahimu ahadi, lakini ahadi hizi zimepita katika changamoto nyingi, tukijua kwamba Ibrahimu anapoahidiwa habari hii ya kupewa nchi, kupewa uzao, umri wake umesogea, umefika miaka 75, lakini bado hana mtoto. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini pamoja na hayo, wale wote ambao wameendelea katika mnyororo huu, kwa mfano Yakobo anapita katika uchungu wa mtoto wake kutoweka, hajui aliko, na baadaye ndio anakuja kujua kwamba alikuwa mahali fulani, lakini ameteseka kwa kitambo kirefu sana. Lakini pia Yusufu ambaye ametumika kama kutimiza kusudi la Mungu, amechukiwa na ndugu zake, ameuzwa, amefanywa mtumwa. Ni changamoto nyingi. Kwa hiyo hapa wanapokumbushwa habari ya taifa mahali walipo, kuna watu ambao wamesota kwa kipindi kirefu sana bila kuona ahadi hizo za Mungu, ingawa wamezipokea kwa imani. Na hapa nataka kusema nini, ndugu zangu wapendwa? Mungu ana ahadi nyingi katika maisha ya watu wake, na ahadi za Mungu zinahitaji watu waaminifu ili ahadi hizo ziweze kufikiwa. Watu waaminifu wanaozifahamu na kuziishi ahadi hizi za Mungu. Lakini pia Mungu anajidhihirisha katika maisha ya kawaida kabisa, maisha ya kifamilia na maisha ya kijamii, kama ambavyo amejidhihirisha katika familia ya Ibrahimu, familia ya Yakobo, lakini pia kama taifa la Israeli, Mungu amejidhihirisha kwa njia mbalimbali. Kama taifa lilipitia katika hali ya njaa na vita, lakini pia safarini wanakutana na maadui, na maisha haya yanahitaji uvumilivu. Ndugu zangu wapendwa, maisha ya Ukristo yanahitaji uvumilivu. Hata kama ni maisha ya kifamilia, maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu.
Ukikosa uvumilivu, ndoa itavunjika. Maisha ya kitaasisi yanahitaji uvumilivu. Na nilipenda nioanishe somo hili na tukio hili ambalo tunalo sasa tunaposherehekea mafanikio ya chama chetu cha akiba na mikopo. Tunahitaji mtu wa kutukumbusha tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilipokuwa natafakari hili, nikatafakari yule mtu ambaye alitolewa mahali ambapo alikuwa kwenye dawati fulani, akaambiwa ukaanzishe SACCOS ambayo hatujui itakuwaje, mwanga ukoje. Sijui aliondoka kwa furaha au aliondoka kama amepata demotion au aliona kama ameonewa au ilikuwaje, sijui, sijawahi kumuuliza. Na hakuna mahali ambapo ninapata fungu la fedha. Nafikiri alikuwa kwenye mahangaiko ya hali fulani, lakini kwa imani jambo lile limeanza, na tunaona sasa ile punje ndogo iliyokuwa kama punje ya haradali sasa ni kama mti mkubwa ambao tunaweza kumshukuru Mungu na kujisifia kwa ajili ya hatua hiyo. Na hapa nasema kwamba jambo lolote jema linahitaji uvumilivu, linahitaji uvumilivu, lakini linahitaji kujitoa, wakati mwingine kujitoa mhanga kwa ajili ya jambo hilo. Na leo tunaweza kusema kwamba Mungu ametembea pamoja nasi katika hatua yote hii, lakini si kwamba amekwisha kutufikisha, bado kuna mahali ambapo tunakwenda. Wakati ambapo Stefano anazungumza na hawa watu, si kwamba amekwisha kufika mbinguni, lakini anataka kuambia kwamba sio Kanaani hapa duniani tu, lakini pia watafika mbinguni ikiwa watasimama katika huyu ambaye walimsulubisha wakimfikiri kwamba hafai kitu, wakamsukumia mbali kama nyanya mbovu, lakini ndiye tumaini lao na ndiye uzima wao. Tukimwacha Yesu aliyetufikisha hapa, hatutashangaa kwamba chama hiki kitaporomoka. Narudia tena, ikiwa tutamwacha Yesu aliyetufikisha hapa, hatutashangaa kwamba chama hiki kitaporomoka, maana ndiyo tabia ya Ibilisi, humuinua mtu mpaka mawinguni na akimwachia anaingia mpaka kuzimu. Tunamshukuru Mungu sana. Nimeona kila siku watumishi wakiingia hapa kwa sala, na kwangu ni jambo kubwa sana kila siku kuingia hapa kuanza kwa sala. Maana yake ni kwamba unajua pasipo Mungu hawezi kufanya lolote. Tabia hii njema iendelee, na mkiendelea tabia hii, tuna hakika Mungu atatufikisha mbali sana. Na kwa jinsi hiyo basi Mungu atupeleka hatua moja baada ya hatua nyingine, utukufu baada ya utukufu, na zaidi ya yote tutakuwa baraka hapa na tutapata thawabu katika uzima wa milele. Mungu alibariki neno lake. Amen. Niwaombe tufungue tena vitabu vyetu ukurasa wa 350. Uifanyie miguu yetu njia za kunyoka, neno lako lituongoze kokote tutakapokwenda. Sala iliyoko ukurasa wa 353.
Yako mchana kutwa.
Pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Neema.
Ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sisi sote. Amen.
Tafadhali mketi. Naomba tuhitimishe sala hii ya asubuhi kwa namba ya 324 fungu la kwanza tu. Asante. Nimeambiwa kuna sadaka, ibada ina sadaka. Kitabu kina basi, kama ni sadaka tutaweka chombo upande huu. Asante.
Umtumikie Yesu kwa nguvu zote, usiogope jasho, kazi ni bora. Haya usiku waja, mwisho wa kazi. Haya usiku fanya bidii, jua likichwa. Kazi ya Bwana Yesu haina kuchoka. Haya usiku waja, mwisho wa
Tuombe kwa ajili ya matoleo haya. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa vipawa ulivyoweka ndani mwetu, na kwa njia ya vipawa hivyo umeturuhusu kutumika na kuona matokeo mema. Kama sehemu ya shukrani tumeleta tu sehemu hii madhabahuni pako. Naomba Mungu ikubali, utukubali na sisi kwa tutumie kwa utukufu wako na kuitumia sadaka hii kwa uaminifu kuitenda kazi yako. Katika jina la Yesu, mbariki kila mmoja aliyekutolea na wale ambao wataendelea kutolea kwa siku zijazo. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe.
Nimkaribishe meneja wetu mkuu Bi Monica Mlai ili aweze kuwakaribisha wageni waliokuja katika hafla hii. Mama, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kipekee namshukuru sana Mungu kwa ajili ya jinsi alivyomtumia Mchungaji Shirima kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi. Mchungaji, tunakushukuru sana, Mungu akubariki mno. Nawashukuru pia wote mliofika. Nimekariri, nisamehe mchungaji Nkya na kutazama sana, lakini mawazo yalienda kwa Mchungaji Shirima, na kwa vile tulikaa naye pia muda mrefu, kwa hiyo utanisamehe. Jamani, karibuni wote tulioshiriki katika ibada hii. Nafurahi kuwaona, mmependeza. Sio kawaida yangu kuwepo saa hii, lakini leo Mungu amenitia nguvu nikawepo. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru wote waliohudhuria, kipekee mrajisi wetu wa mkoa, tunakukaribisha sana, karibu mno. Kama atapata nafasi naye atasema neno. Mimi nimepewa neno la kuwakaribisha, niseme karibuni mno. Sasa sijui nichukue kuwakaribisha na kuwatambulisha. Basi nimeshamtambulisha mrajisi, labda ungegeuka ukapunga tu mkono akakuona, wanasikia tu mrajisi wa mkoa. Huyu ndio msimamizi wetu kwa mkoa wa Kilimanjaro. Ni wakaribishe viongozi wa bodi iliyopita waliopo, bodi iliyokuwa madarakani kuishia Disemba mwaka jana. Haya, bodi mpya, bodi na kamati ya usimamizi, yani kama wapo wote wasimame tu. Asanteni sana kwa kufika kwa wingi wenu. Viongozi wa vituo tuliowaalika, asanteni sana na karibuni mno. Watendaji walioko wa 01, Asanteni sana kwa wingi wenu na karibuni. Niseme nani tena sijamtambulisha jamani, kuna ambaye namsahau? Afisa mshirika Rose. Nilimuona akitoa sadaka. Naona umekuwa mkubwa mno bwana, mpaka nakupoteza. Asante sana, karibu mno. Na wapiga picha wetu. Msubiri nitaje kwenye vituo au kusimama? Amen. Haya basi, na printing press nimewaona, nimemuona meneja wangu wa printing press, mimi ni mjumbe wake wa bodi. Nani mwingine aliye? Wapi? Umoja, karibu. Amen, asante sana. Haya. Moshi mjini. Wow. Asanteni sana na karibuni sana. Mimi niseme tu nikushukuru sana kwa mafundisho yako na jinsi ulivyosema mtu alitolewa mahali akawekwa mahali. Ni kweli ni kitu ambacho kilikuwa kigumu sana, na hicho kitu kilinikuta, hatujawahi kuongea, na leo sio muda, nitawasimulia siku nyingine Mungu akinipa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hatujaenda mbali, niombe tusimame angalau kwa sekunde moja tu tumkumbuke marehemu Baba Askofu Kweka. Amen. Asante, karibuni. Tukae. Huyo ndio aliyekuwa mwanzilishi. Sasa wakati huo tunachaguliwa au nachaguliwa, nadhani tulikuwa mahali hapa hapa ndipo mkutano ulipofanyikia. Wakati huo mimi niko msichana na mtoto mmoja tu, naweza kusema niko msichana ndio nachaguliwa kuwa mwenyekiti wa SACCOS. Lakini nasimamaje? Unajua SACCOS ni nini kwanza? Nasikia ushirika wa akiba na mikopo. Ushirika wa akiba na mikopo ni kitu gani? Kilinifanya nikalia. Naomba niwaambie, nililia mpaka nikanyamaza, kwa sababu nilipewa na muda wa kulia. Nikaambiwa lia sana, lakini kitu kinakusubiri. Kwa hiyo wale wazee niliwaona kama wakatili fulani, lakini baadaye nilishukuru, nikakaa nikapokea kitu. Kwanza nauliza hata mnasema nini? Sijui kwanza mnasema nini. Ushirika wa akiba na mikopo ni kitu gani? Ni wapi ambao walishaanzisha hata nikakopi hapa? Hakuna. Sisi ndo wa kwanza hapa mkoani. Kwa hiyo kweli ilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana kwangu, lakini namshukuru Mungu alinipa kukipokea na alinipa kufanya kazi ile kwa uaminifu hata hapa ninakofikia sasa kustaafu. Baada ya kufika hapo, tumefika kwenye mkutano mkuu, tukawa kama watumia hivi. Kwa hiyo ndio chama kilivyoanza. Sasa hivi naweza kujivuna sana kwamba tumeanza watu 30 na mtaji wetu wa 750,000, lakini kwa sasa tuko watu 16,000 karibu 17 kwa taarifa za karibuni, na mtaji wetu sasa hivi tunahesabu B30 kuendelea huko juu. Amuone Mungu jamani, muoneni Mungu kupitia mimi kwamba nimevuja damu nyingi, jasho jingi, kusimama kwa miaka yote. Ni umri wa mtu, amezaliwa na ameoa. Amina. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Basi mimi naomba tu nimalizie hapo. La kwangu lilikuwa tu ni kuwatambulisha. Mimi nilianza kama mwenye kujitambulisha na kuwatambulisha. Nilianza kama mwenyekiti kwa miaka 10, baadaye ndio nikawekwa kama meneja. Na nimefanya kazi yangu naweza kusema kwa uaminifu. Hata kama kuna mahali ambapo nilipita machungu, lakini nilifanya kazi yangu kwa uaminifu mpaka hapa ninakofikia.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi yatosha, naomba apige makofi mpaka napotaka kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ratiba yetu ni fupi na mimi niliangalia ratiba kule mwishoni nikaona kile kitu kinaitwa chai na utawala binafsi. Kwa hiyo mimi nakimbizana wae kile kitu cha mwisho. Kwa hiyo naomba mnivumilie kupata maelezo mafupi ya wale ambao tuliwatuma kwenda kule Mbeya kukiwakilisha chama na kupambania kombe lije nyumbani. Wametajwa watu wawili, Madam Chiara na ndugu yetu Emmanuel Masawe. Lakini kipekee niwaombe wale wote walioenda kule Mbeya, wakati wawili watakaozungumza watakuwa wamesimama pamoja. Niombe wale tuliowatuma kwenda Mbeya kwa niaba ya chama wafike mbele na tupate maelezo mafupi ya namna jambo lilivyoenda. Karibuni sana hapa mbele. Naomba makofi kwao tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mchungaji, samahani, naomba nisimame kwenye madhabahu. Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa yote na tulivyoagizwa na chama. Kwa kweli Mungu alitupigania kwa kila hali. Tulikuwa na mchungaji wetu ambaye alikuwa anatuongoza kwa kila sala, kwa kila hatua, alikuwa anatusisitiza tumtangulize Mungu. Lakini hata mchakato ulivyoanza wa tangazo lile la tuzo, ndugu zangu wote hawa walishiriki kwa umoja wao, kwa nguvu zao, na kweli tulipambana na Mungu ametusaidia huko tulikofika. Pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwa wasimamizi wetu na kwa wadhibiti wetu. Tunao Benki Kuu ambapo ndugu yetu Robert Mshiru alimwakilisha gavana, alitoa maagizo yafuatayo ambayo ninayaleta kwenu pia, kwamba SACCOS kama SACCOS zote nchini zinapaswa kuwa zinawasilisha taarifa zile za wakopaji, yani nikimaanisha ule mfumo wa CRB. Kwa hiyo hiyo ni lazima tufanye hicho kitu kwa mujibu wa Microfinance Act. Lakini pia tunasisitizwa sana habari za taarifa. Taarifa zetu nyingi kwenye vyama vya ushirika haziwasilishwi kwa wakati, lakini pia taarifa zetu hizi hizi zinapishana na zile zilizoko kwa maregulator. Kwa hiyo wamesema hapa Benki Kuu atakuwa anatoza faini milioni 5 kama sikosei, walitusisitiza hicho kitu. Walisisitiza sana habari ya kodi. Kodi kwenye vyama vya ushirika imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kwenye swala la kodi tuna meet zile compliance, na wao wenyewe walisema kwa mwezi huu watatoa taarifa ya ukaguzi uliofanyika mwaka 2023. Lakini kingine ambacho msimamizi wetu ndugu yetu mrajisi na mtendaji mkuu wa vyama vya ushirika aliweza kutoa ile tathmini taarifa yetu ya ambayo ilikuwa inazinduliwa kule, na kwa nini walizindua. Sababu mojawapo walisema kwamba ni kuweka uwazi taarifa hizi za vyama, lakini kuongeza hamasa na ubunifu kwenye vyama. Alafu kingine kupongeza wale waliofanya vizuri na kujenga network ya mambo ya ushirika, lakini majadiliano ya taarifa na mwelekeo wa hizo siku zingine zijazo. Lakini kingine ilikuwa ni kujadili changamoto na fursa ambazo zipo kwenye vyama vya ushirika. Lakini kingine ni kuonyesha mchango wa sekta ya ushirika hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya hapo alisema kwamba vyama ambavyo vimepata leseni vilikuwa ni 1215 ambao viliomba leseni, lakini vilivyopewa leseni hususan kwa daraja A na daraja B ni 884 ambapo Northern SACCOS ikiwepo ikiwa na daraja B. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Mrajisi alitoa maagizo yafuatayo ambayo yanapaswa kushughulikiwa. Kwanza ni kuangalia upya fungamano la pamoja. Fungamano la pamoja nikimaanisha ile common bonds. Sawa. Ili fungamano la pamoja, ile common bonds, alisisitiza sana hasa kuendelea kufungua matawi katika kuwahudumia wengine wenye uhitaji. Kwa sababu amesema ameruhusu dual membership kwamba mtu aliyeko ELCT kama ni mwanachama anaweza akajiunga na chama kingine, anaruhusiwa akawa na vyama viwili. Kwa hiyo tuangalie namna jinsi kingine ya kuongeza ubunifu na kuweka uwazi. Kwenye mabenki taarifa zao hizi za ukaguzi ambazo zilipaswa kusoma kwenye mkutano mkuu zinawekwa kwenye tovuti na kwenye publish. Sasa na sisi tumesisitizwa kwamba hilo kitu tulifanye. Lakini kingine, mrajisi amesisitiza sana kuwekeza kwenye mifumo ya TEHAMA hasa katika utoaji wa huduma kwa wanachama wetu, sio na kikwazo chochote kile. Sisi ni benki na ushirika lazima tujiendeshe kibiashara. Lakini kingine, mrajisi wetu alisisitiza kuendelea kutoa elimu na mafunzo hasa kwa wanachama, tusijipendelee watendaji tu na viongozi. Wanachama wapate elimu ya kutosha, lakini viongozi na watendaji tuendelee kuwa waadilifu na waaminifu hasa kama alivyosema mama yetu. Lakini kingine, kushughulikia malalamiko na changamoto ambazo zinatolewa kwa wanachama. Alafu kingine ni kuimarisha ushirikiano na wanaushirika wenzetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mrajisi alivyotoa maelekezo haya na baadaye mchakato wa mambo ya tuzo uliendelea kufanyika. Tuzo zilikuwa zimegawa katika kategori mbili. Kategori ya kwanza kulikuwa na tuzo ya heshima ambapo mama yetu Mama Monica Mlai aliweza kupewa tuzo ya heshima kwa mchango wake mkubwa kwenye sekta ya ushirika. Pale tuzo hii ilitolewa.
Na ofisi ya mrajisi Tume ya Maendeleo ya Ushirika, na mrajisi mwenyewe ndiye aliyetoa, sio kwamba alitolewa na mtu mwingine. Mrajisi mwenyewe ndiye alitoa hii. Bwana apewe sifa. Lakini tuzo nyingine ya pili heshima ilienda kwa mama yetu Somoe ambaye ndiye alikuwa ni mwenyekiti wa TANESCO SACCOS kama sikosei. Kwa hiyo naye alipata tuzo ya heshima. Hizo tuzo zilikuwa mbili. Lakini kwenye tuzo za ushindani sasa, ambapo vyama vingi nchini vilichuana hapa. Huko nyuma watu walikuwa wakipewa madodoso ya kujaza tuzo, anajaza tu taarifa zake ambazo alikuwa anaziona yeye pasipo evidence na tuzo zinatolewa. Lakini kwa mwaka huu Tume ya Maendeleo ya Ushirika wameongeza ufanisi katika utoaji wa hizi tuzo, hasa katika evidence. Yaani unafanya kitu kwa evidence. Yaani ukisema kwamba eti unajali jamii lakini evidence yake iko wapi? Kwa hiyo timu hii ilifanya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba kila swali lililokuwa linaulizwa, kwenye zile dodoso wanajibu na kuweka evidence, na ndizo zilizotupa max mpaka kutufikisha hapa. Na hata mrajisi wetu kwenye magrupu alikuwa anasisitiza sana tuzo za mwaka huu ni mchuano. Kwa hiyo na kweli ilikuwa ni mchuano. Kwa hiyo ndugu zangu hawa walifanya na Mungu akabariki na akatubariki sana na sana na sana. SACCOS yetu ni SACCOS ya kwanza kijamii, tukapata. Bwana apewe sifa. Lakini pia hatukuishia kwenye tuzo tu ya kijamii, tulienda SACCOS yetu ikawa ya kwanza tena kwenye uwekezaji wa mifumo ya kidijitali ya TEHAMA nchini. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro tulikuwa na ELCT Northern Diocese ambayo iliongoza kwenye tuzo ya SACCOS bora za kijamii kwa nchi nzima, hiyo ya TEHAMA. Lakini pia ndugu zetu jirani zetu nadhani ni wanachama wetu wale. Bwana apewe sifa. Kama mlikuwa mjui, Samekai ni wanachama wetu. Kwa hiyo na wenyewe wamepata tuzo ya mazingira. Bwana apewe sifa. Kwanza ilikuwa ni tathmini ya hii taarifa ambayo kaka yetu Josephat Samarara aliweza kuwasilisha, na ukisoma hii taarifa kwa kweli SACCOS yetu ya ELCT Northern Diocese tumepanda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Performance yetu imefanyaje? Imekuwa. Sasa ukiangalia kwenye eneo la total Bwana apewe sifa. Ukiongozwa na zile SACCOS ambazo ni employee based SACCOS, ni SACCOS za wafanyakazi, wale wanakaa mezani, hisa akiba na maana zinaingia moja kwa moja kupitia kwa nani? Kwa waajiri. Lakini sisi tunazitafuta. Bwana apewe sifa, na tutaendelea kukua zaidi. Lakini somo la pili lililokuwa limefuatia ni ya ku retain members, ambalo hili liliongozwa na kaka yangu Hilary. Yeye alisisitiza sana tuendelee kuwa wabunifu, hasa katika kubuni bidhaa ambazo zinatiki mahitaji ya wanachama. Lakini pia tukasisitiza sana tuwe supportive. Tunaleta kitu, viongozi wetu wanatusapoti, tunasogea ili kuweza kuhakikisha kwamba tuna retain wanachama na kuongeza wanachama. Lakini somo jingine la tatu ilikuwa ni mambo ya TEHAMA. Ilikuwa mimi mwenyewe nilikuwepo, nilikuwa natoa mada na kaka yangu Filipo hapa, tulikuwa wasemaji, tuliongea, tuliweza ku share experience, na kikubwa zaidi pale ambacho kilikuwa kinasisitizwa ni changamoto na fursa zilizopo kwenye matumizi ya kidijitali. Hasa hapo sisi tuliangalia hata kwenye ubunifu wa miradi ambayo yenye tija yenye kuleta faida kwenye chama. Tuliweza kuona kwamba mfano tulichukulia Vodacom wameingia ubia na benki ya TCB na ACB, wakaanzisha product hizi za Songesha na Empower. Sasa na sisi tuangalie huko, je, SACCOS tunaweza tukafika? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tuliona, tulipata picha nyingi sana. Mchungaji wetu anapenda sana picha, kwa hiyo alikuwa anasisitiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa taarifa hiyo ya Mbeya tulienda kwa kishindo na tukarudi kwa kishindo. Mungu wetu tunakushukuru sana, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nafasi yangu nadhani nipende tu kutoa shukrani kubwa, yaani shukrani kubwa, kwa sababu tulivyokuwa tukiitwa kupokea zile tuzo, kwanza ukumbi mzima una amaki, mrajisi ni shahidi hapa. Kwa hiyo naomba tutoe shukrani kubwa kwa meneja wetu kwa namna alivyoijenga timu, kwa sababu bila kuwa na teamwork au bila kuwa na timu ambayo ina ushirikiano, hapa tusingefika. Tunajua viongozi wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, wanatusaidia katika yoyote, lakini anayetembea usiku na mchana kwa masaa 24 ni meneja ambaye anajua chama kinatembeaje. Sawa eh? Kingine.
Shukrani kubwa kwa bodi iliyomaliza muda wake. Kaka yetu naona amekuja leo mwenyewe, lakini tulitamani sana bodi iliyopita ingekuwepo, kwa sababu tuzo tulizozipata ni za 2023 na nyie ndio mliozifanyia kazi na kuweza kuonekana kwamba ELCT iko kwenye msimamo gani. Niwatie moyo viongozi walioingia sasa hivi, bodi mpya. Huu ndio mchakato sasa tunaoendana nao, na hizi ndio mbio tunazotembea nazo kwenye SACCOS. Tunaomba tunapokuwa tunaleta mawazo fulani, kama mnavyojua watendaji wanakuja na mawazo wanayawasilisha kwa bodi, baada ya hapo zinatembea kwa warajisi. Tunaomba pale tunapokosea mtukosoe, na pale tunapofanya mambo mazuri tutembee pamoja. Hilo naomba sana nilisisitize, maana tukitembea pamoja, haya ndio matunda yake sasa ambayo tunaenda kuyaona leo hii. Na kingine, naomba nitoe shukrani kubwa kwa watendaji. Kweli watendaji mnavuja jasho na damu kwenye chama, sio uongo. Nasema hivyo kwa sababu tunaona kuna watu wanatoka mpaka saa 4 usiku ofisini, kwa sababu mtu anaona sijakamilisha hiki au kuna hiki kinahitaji deadline, hawajui Jumapili, hawajui Jumamosi, hawajui usiku wala hawajui mchana. Lakini chote hicho ni katika kuhakikisha chama chetu kinafanyaje, kinasimama. Wale ambao mko matawini, nimeona watu wangu wa matawini hapa. Hii nguvu ambayo ipo kwenye chama kwa ujumla pia inatoka matawini, kwa sababu pia kwenye matawi mnavyopambana, jinsi mnavyofikia zile target na mipango ambayo tumeiweka kwa mwaka, haya ndio matunda. Kama tulivyosisitiza, wenzangu ambao tuliongozana wamesema tujitahidi sana kuwekeza kwenye matawi, na sisi tunashukuru Mungu katika SACCOS ambayo imeongoza kwa kuwa na matawi ya kwetu, na bado nahisi tutaendelea kuwa Tanzania nzima. Na baada ya kusema hayo, na mengi ya kusema kwa sababu tunapata nani fulani hivi, unajua mtu ukiwa una furaha unaweza ukatoa machozi, unaweza ukafanyaje, lakini yote ni kwa sababu ya nini? Ya furaha. Baada ya kuyasema hayo, tuzo tumekuja nazo na tunaomba tukio hili litafanywa na mrajisi. Tunaomba utumie nafasi ile kama tulivyokabidhiwa Dodoma, na wewe leo hii uje utukabidhi hizo tuzo kwa wahusika hapa. Tulizozipata hizo upande wa TEHAMA na SACCOS bora ya kijamii zitapokelewa na bodi na watendaji wote. Mtasimama kwa niaba, lakini kakaangu uliomaliza muda kwenye bodi utakuja kwa niaba, na wale wa bodi mpya yote mtakuja kupokea hii. Ni kama vile mnapeana kijiti sasa, si ndio? Ili tuweze kutembea na kuhakikisha tunafika tunapofika. Naomba nirudishe kwa MC, utatupa huo mwongozo. Au kabla sijamaliza, naomba jamani niseme kitu. Tulipokuwa tunaanza mchakato, mama alituletea kwamba tunatakiwa kugombea tuzo fulani. Tukakaa tukazisoma, akatutengenezea timu, na hapa mbele mnavyoiona ndio timu yenyewe. Na baada ya kutengeneza hiyo timu, tukakaa tukachakata, tukasema sasa tutembee na tuzo moja baada ya nyingine. Tukazijaza tukazijaza. Nakumbuka Jumapili tuliingia ofisini ili kuweza kuweka sawa tuzo zetu, na tulitoka pale jioni. Lakini nawashukuru sana kwa moyo mliokuwa nao na namna mnaiona kwamba jinsi tulivyopambana leo tumekuja na mzigo hapa ambao unatupa furaha, si ndio? Ila naomba kabla sijarudisha kwa MC, nimekumbuka kitu. Filipo, naomba uongee kitu angalau tu watu wasikie sauti yako.
Ishia hapo sasa, na mimi nianzie hapa niende mbele zaidi, nifanye mazuri zaidi, kwa sababu ukikuta msitu hujafekwa pia ungeanza kufeka msitu wewe. Lakini sasa tuanzie hapo mahali tulipofikia sasa, kuendelea mbele na kupata mengine mengi zaidi. Lakini vijana tumeambiwa nchi hii wako milioni kama 21, takwimu inaonyesha, lakini walioko SACCOS ni 3% peke yake. Kwa hiyo tuna kazi ya kuongeza ari, kuvuta vijana, kwa sababu SACCOS inatakiwa endelee kuwepo. Kwa hiyo turithishe vijana SACCOS kwa sababu ndio taifa linaloendelea. Wazee wawezekana wameshasomesha, wameshajenga, wameshanunua gari, lakini sasa vijana ndio wanachipukia. Kwa hiyo tuendelee kuvuta vijana wengi waingie kwenye SACCOS yetu ili SACCOS yetu endelee kuwepo kwa muda mrefu. Asante.
Hebu wapigeni watumishi wa Mungu makofi hapo. Hongereni sana. Naomba basi kwa heshima yenu mkakae, sababu tukio, naomba mkakae. Wapigeni makofi wakati ndio kae. Tukio lililoko mbele yetu sasa hivi ni tukio la mrajisi, kwa sababu na mimi mrajisi nimekaa pembeni yako hapo kwa sababu unajua nilikuwa nakuona kwenye TV, sasa nikasema leo ngoja nikae pembeni yako hapo. Kwa Kwa hiyo sikucheza mbali na wewe. Kwa hiyo niko na mtu ambaye nilikuwa namuona kwenye TV. Niombe sasa kwa heshima mrajisi, kipekee ufike mbele ili sasa tukio lililoko mbele yetu ni kukabidhi tuzo zetu, na zitaenda kama zilivyokabidhiwa pale Mbeya. Kwa ile tukio ya heshima itaanza, itafuata ile ya kwetu ya nafikiri ilikuwa ni ya Tehama, alafu tutamalizia na ile ya kategori B, tutamalizia na hiyo. Kwa hiyo mrajisi, ni kushukuru na karibu sana kwa ajili sasa ya kusema na hadhara inakufanya tukio ambalo liko mbele yetu. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe pale nyuma. Amina, amina. Kipekee tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ELCT ND SACCOS. Hakika mmetuheshimisha mkoa wa Kilimanjaro. Nawapongeza sana. Ninawashukuru wajumbe wa bodi iliyomaliza muda wake mwaka 2023. Hakika kama wasingesimamia chama kama inavyopaswa, tusingekuwa na taarifa za kuwasilisha kwa ajili ya ushindani. Lakini pia niwashukuru watendaji. Watendaji, pana fumbo. Mchungaji aliyehubiri amesema jinsi Mama Mlai alivyoanza. Mama Mlai alikuwa ni mmoja na watu wake 30. Watendaji leo mko 40 na tutashangaa makubwa aliyofanya mtu mmoja, alafu watu 43 mkayarudisha nyuma. Tunategemea kila mmoja kwenye nafasi yake akaongezeke kwa msaada wa Mungu kama Mama Mlai alivyoongezeka. Kila mmoja akiweka jitihada 5, 10, 20, manake tuta multiply. Kwa mimi naachia tu hili fumbo. Mtu mmoja ameleta bilioni 30. Watu 43 ni bilioni ngapi au ni trilioni ngapi? Kwa hiyo tuna fumbo kwa mfagizi customer care, afisa mikopo kuhamasisha watu wajiunge, lakini pia mikopo itolewe kwa wakati, irejesheke kwa wakati. Kwa hiyo kila mmoja ana mchango wake, ana kazi yake ambayo anatakiwa ifanye ndani ya chama. Wajumbe wa bodi na kamati zetu, jipime nguvu, huwezi kujua utapata kwenye ipi. Mama Samekaya tumetajwa tuzo, hakufahamu mpaka nimekuja kuiandika, akaenda inbox, hey, mama na sisi pia tumetajwa. Nakwambia ndio, kwenye tuzo hiyo ya mazingira. Yaani wenyewe wameingia kwenye kinyang'anyiro lakini hawakujua kama watashinda. Kwa hiyo mmetuheshimisha sana mkoa wa Kilimanjaro, na wasingebana sana, maanake mimi sako zangu nyingi zilikuja na tuzo. Ninawashukuru hata maafisa wenzangu na sakosi zote ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, maanake kila sako ina kitu inafanya. Ukiangalia kwenye kile kitabu ambacho kipo kitaishi kwa mwaka mzima, sako za Kilimanjaro ni kama 5 zimetajwa, yani zinaingia zinatoka, zinaingia kwa madaraja tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ni jitihada, na jitihada hizo mnang'arisha mkoa wa Kilimanjaro na wanaushirika kwa ujumla. Kwa hiyo hata tulipowapa taarifa, yani kama sako yako haifanyi kazi, mtu sasa anaanza kumwambia mbona nyinyi hamkuomba? Kwa hiyo mimi nawapenda sana na washukuru sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu na ninawasihi kila mmoja usiache kumwomba Mwenyezi Mungu ili basi tuzo nyingi zaidi na zaidi na kila mwaka ziweze kuja ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Mungu awabariki sana, na niko tayari kutoa tuzo kwa niaba ya mrajisi wa vyama vya ushirika nchini. Asante.
Sasa niombe kwa nafasi hii kama alivyokuwa Afisa Malala pale Mbeya, na mimi ndo niko sasa hapa mnisikilize. Tuzo inayofuata ni tuzo ya heshima, na tuzo hii inatolewa na Tume ya Ushirika Tanzania TCBC, na aliyepata tuzo hii ni Bibi Monica Mlai. Wageni mliofika mahali hapa, Bibi Monica Mlai Waliofanya vizuri kwenye chama cha ushirika. Alikitoa chama hiki kikiwa na wanachama 30 na mtaji wa shilingi 750,000. Leo chama hiki kina wanachama zaidi ya 17,000 na mtaji zaidi ya bilioni 30. Bi Monica Mraji. Naomba wadada wachache wanawake, hebu mje hapa mbele mpokee mama yenu. Wanawake naomba mje hapa mbele mpokee mama, mama. Wanawake, aliyebaki ni mwanaume.
Hamna watoto wa kiume.
Haya wanaume sasa, wanaume. Haya wanaume sasa tutakuja na miluzi. Neno moja mama, karibu. Neno moja.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachosikia hapa ni machozi, siwezi hata kuongea. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani furaha nazoziona na furaha hapa. Naomba sasa tuzo inayofuata ni tuzo ya kumbukeni nimesema ni kama kisanaa. Tuzo inayofuata ni tuzo ya SACCOS bora daraja B kundi la kijamii na mwaka 2023, na SACCOS iliyopata ushindi ni ELCT ND SACCOS. Tunaomba wajumbe wa bodi iliyopita na wajumbe wa bodi hii, tuna kamati ya usimamizi pamoja na meneja wao wafike hapa mbele. Makofi kwao tafadhali sana. Meneja tafadhali, meneja. Yeah. Makofi kwa tafadhali, asante sana, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa bodi iliyopita. Sasa tunakabidhi kijiti rasmi kwa mara nyingine tena kwa bodi iliyoingia madarakani mwaka 2024. Tunataka twende kwa kishindo kwa pamoja kwa kukodi Costa kwenda kuchukua tuzo zetu, sio yetu, tuzo zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa wajumbe wa bodi, naomba mbaki hapa hapa kwa sababu tuzo inayofuata ni tuzo ya SACCOS bora iliyowekeza kwenye mifumo ya malipo na kidijitali mwaka 2023. Hii sasa Masaga anaitwa, wanapenda kuita dokta, sijui dokta. Haya, ataongozana na watendaji pia kuja kupokea tuzo hii ambayo ni uongozi utapokea, lakini tutaomba watendaji pia tutafuata hapa.
Naomba tuwakaribishe. Makofi kwao tafadhali. Tuzo inayofuata ni tuzo ya SACCOS bora katika uwekezaji kidijitali mwaka 2023.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii tuzo ya TEHAMA. Mara ya kwanza wakati wanaleta bajeti ilinikuta pale ofisini. Hakika tulipigana slashi za kutosha, lakini tulipigana slashi za kutosha ili tuwe na kitu ambacho kina mashiko. Kila kitu tulikuwa tunauliza, hichi hapa kinaleta hela lini? Hii ni investment. Investment maanake tunatoa hela za kukopeshana tunapeleka kwenye kitu, lakini tukitegemea TEHAMA itaenda kuzalisha, na kama inaenda kuzalisha tunataka hayo matunda tuyaone. Hakika kupitia hichi kitengo tumeendelea kumuona Mungu, maana mara ya kwanza tulianza kuona faida inaanza kuingia, lakini siku tunavyozidi kwenda tunazidi kukua zaidi na zaidi. Na wapongeza ni watu wawili, lakini mwisho wa siku wote tumekuwa ni sehemu ya TEHAMA. Tunamshukuru Mungu sana. Tunawasihi, tulipewa wazo moja, kwa nini tusiwe na Visa card? Kwa hiyo kitengo cha TEHAMA bado mna kazi kubwa. Tukiwa na Visa card, tukiwa waanzilishi sisi, manake wote watakuja kuingia kwetu, watatumia kadi zetu ambazo zitatumika katika sakosi zao kama zilivyokuwa kadi zile za benki. Kwa hiyo TEHAMA, tunaposherehekea mafanikio haya, tunataka mwakani tuambiwe tuna Visa card imeanza kuingiana na CRDB, imeanza kuingiana na NMB, au imeanza kuingiana pia na sako za jirani ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante. Kinachofuata ni cheti cha namna SACCOS yetu inashiriki matukio mbalimbali katika kuiwezesha TCDC kufanya kazi yake kwa ufasaha zaidi. Naomba cheti hiki pia mrajisi una wajibu pia kukabidhi kwa bodi na kitarudi ofisini kwa ajili ya utendaji. Naomba ukabidhi. Asante sana.
Cheti hichi cha mwisho ni kwa ajili ya ufadhili. ELCT ND SACCOS mmekuwa watoaji wazuri kusapoti kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na wadau mbalimbali. Katika maneno matakatifu imeandika, heri mkono wa kutoa kuliko kupokea. Na kwa kweli Mungu hajawaacha, mmeendelea kutoa, kugusa jamii. Mungu ameendelea kupita na nyie, kutembea na nyie kwa kila hatua. Tunawashukuru sana, maana mmeonyesha mkono wa shirika. Mungu awabariki sana na tuendelee. Bodi mlioko madarakani, tumekuwa tukitembea hivyo hivyo. Mnavyoomba mkono wa shirika, msiache kutoa. Huna kile kiasi ambacho kimeandikwa, basi gusa, toa na Mungu atakubariki. Tunawashukuru sana sana sana.
Asante sana mrajisi kwa ajili ya hayo ambayo umeyasema mbele yetu, tunakushukuru. Na niseme tu niongeza ndogo. Mrajisi, unajua mwaka huu kule Dodoma tulifanya pia jambo banda bora, sio unakumbuka hiyo Tabora? Tulikuwa banda bora. Kwa hiyo mwaka huu umekuwa ni mwaka kidogo wa baraka. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa ajili ya hilo. Naomba sasa, kwa kuwa tuna mtumishi kutoka Tabora na alipambania kule wakati tunapambana kidogo, hebu tuwashike hata mkono tu huyu ambaye ametoka Tabora kwa ajili ya kupata ile banda bora.
Niombe kwa sababu kuna maneno ya shukrani machache ili tuyaseme tukiwa tumekaa vizuri, naomba turudi tukae. Oh, okay. Naomba sasa na mchungaji wa usharika na wale wenzetu kutoka taasisi ambayo tumezialika, UCB. Amen. Asante sana, asante sana. Makofi. Katika ratiba yetu tuna matukio mawili muhimu. La kwanza ni kupata neno la bodi iliyomaliza muda wake. Naomba hapa sasa tutapiga makofi mpaka atakapofika mbele, alafu tutamaliza yale matatu pa pa pa, afu ataongea. Naomba nimkaribishe Mwalimu Eric Kaviti kwa niaba ya bodi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu, nakuomba unipe muda mdogo niongee mambo machache kabisa, lakini yadumu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, ila mbele iache, kwa sababu kuna uwezekano ikawa ni ya taabu au ikawa ni ya raha kama leo. Man born of a woman, his days are very few. Ukijua siku ni chache tulizo nazo, unatakiwa ufanye mambo mengi mno kwenye hizo siku chache. Kwa kila naposikia nasema, Mungu wangu, kumbe siku ni chache, na hata leo imeshapungua. Kwenye zile chache leo imeshapungua tena hapo. Fanya vitu vingi vizuri kwenye hizo siku ambazo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache. La pili, tunashukuru mno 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 kwa fahari hii ambayo mnaendelea kutupa. Ni nzuri, inatia moyo. Ziko SACCOS ambazo wakiangaliana hivi ni mashaka tu. Yaani ukimwangalia mhasibu pa, akikuangalia kwenye bodi pa. Lakini nilichojifunza kwetu, na manager atakubali, bodi iliyopita tuliaminiana sana. Mtendaji akileta wazo, kwanza tunaliamini sana, alafu tunasaidiana naye kulifanya linyoke, kwa sababu tuna uzoefu tofauti. Ameliangalia kitaalamu, lakini kwenye ulimwengu wa nje labda halitafanya namna hiyo. Na kila tulipokosoana, tulikosoana tukitabasamu, na hakuna kikao ambacho tumekaa tukatoka na huzuni au tukatoka tumegawanyika. Nililiona tangu siku ya kwanza mpaka siku ambayo tulisimama kutoka kwenye bodi. Wakati mwingine viongozi kwa ujumla wake sasa tunasaidiana kutengeneza ripoti za watendaji watakazozileta kwenye vikao vyetu, kwa maana hatutaki tuwatege, tunataka tuziboreshe ziwe nzuri kuliko kuyaona makosa humu. Kama kuna uwezekano wa kuliondoa, tulifanya hivyo. Na sisemi mimi, lakini najua na wenzangu ndivyo walivyofanya, iwe ni usiku wa manane, iwe ni asubuhi, ukiitwa kwa haraka, tuliangaliana kwa kuaminiana, na katika hilo lilitupa furaha sana kati ya watendaji na sisi. Tunakumbuka tangu mawazo mengi yalipokuwa yanatoka, tangu wazo la TEHAMA likiendelea kutoka, Ima anafahamu na Excel zetu, lakini hatukukosa ka input kwenye hivyo katika kuboresha mambo kama haya. Hilo kwetu lilikuwa la nguvu na lilikuwa la kututia moyo. Tuliona upendo wa mrajisi tangu enzi ya Baba Haule, akaja yule dada mwingine, akaja dada huyu. Hakuna mahali ambapo tumeangaliana kwa mashaka. Kwa mimi nafikiri kwenye ushirika, kwa sababu watu wengi wanatuangalia kwa mashaka, the only way to prove them wrong ni sisi kuangaliana kwa kuaminiana. Wao watuangalie kwa mashaka, lakini sisi humu ndani tuangaliane kwa kuaminiana. Uwe ni kwenye, nilikuwa kwenye kamati ya mikopo, mnaangaliana hasa, lakini kwa kuaminiana na kwa kusaidiana, na vitu vyote vilifanyika.
Na cha tatu, baba mchungaji, ile keki nzuri tunayokula sana mahali kwenye matukio mbalimbali, ile tamu unaona imetengenezwa nyingine ya ngazi mpaka 7, it is made of particles. Yaani ile keki unayoiona ni tamu ile nzuri kubwa imetengenezwa na viparticle. Hakuna likidole moja likubwa hivi linalotengeneza keki. Ukiichukua particle moja ukiangalia, unaweza usifikiri ina kaumuhimu kake. I'm telling you, hicho kiparticle kimoja kwenye keki ndicho kilichoifanya keki ikawa nzuri. Watendaji, hakuna mtu mdogo. She might be a particle, he might be a particle, he will make a cake. Tujitahidi watendaji wote wapate yale yanayowafurahisha, yaliyo ya haki, yaliyonyooka, bila kujali nafasi zao. Nimekuwepo kwenye uongozi, Boni anafahamu kule kwetu tukienda kule Hai tunapitaga mpaka huko ndani tu, si kwa sababu nyingine, he is a particle in this big cake. Kwa tukifurahia mambo haya yote mazuri namna hii, it is made of particles and every particle is valuable. Nikishangaa wakaleta tuzo zote kwenye SACCOS moja. It won't make sense, si ndio hivyo? Haiwezekani kwamba wengine hawajafanya kazi. Kwa lazima wakati mwingine kiuongozi nako udispute. Lakini nafikiri tungesimama, kulikuwa na uwezekano wa kupata nyingi. Watani zangu, kama Same wanaweza kupata tuzo ya mazingira, basi mimi nianzie. Basi ninachotaka kusema ni kwamba tulikuwa na uwezo wa kupata nyingi, lakini hizi tulizopata ni nzuri ili na wenzetu wapate, na sisi wakati mwingine tutapata nyingine na nyingine. Hapo ndipo ushirika unapokuwa na maana. Na labda la mwisho basi, tume nako labda ipate kasomo kadogo. Yawezekana kwa kuweka sheria na kanuni kwamba bodi ambayo haikupata certificate nzuri haifai, labda hamjatutathmini mpaka mwisho. Na akija kutokea kama haya sasa, hata hatuna nafasi ya kurudi tena huku ndani. Kwa hiyo labda kipimo kisiwe tu kwenye haya matokeo ya leo, lakini yawe ni mwendelezo, kwa sababu mchango wetu hautakoma leo, ni mchango endelevu. Mkitutathmini kwa moja tu la mikopo, ndio mikopo chechefu ni mbaya, lakini kuna ile nyingine nini ile suspense. Pesa tafutwa. Mtatutafuta mno na huko hamtatupata. Kwa hiyo labda itokee kufikiri kwamba kile kigezo cha kwamba bodi haiwezi kuendelea tu kwa sababu ya kigezo kimojawapo, labda sio hivyo. Viko vingine vingi ambavyo hamkutupima navyo, na huko we are the best. Mungu awabariki sana. Nasimama hapa kwa heshima kubwa ya bodi iliyopita, na iheshimu sana bodi iliyoko kwenye kiti. Bado tunafikiri tukikaa kwa pamoja hii SACCOS tutaipeleka mbali sana. Mama, asante sana kwa kunikaribisha, na nimesema kwa niaba ya bodi nzima. Sikujua hata nitasimama, lakini Mungu ameniheshimisha. Labda ni kwa sababu siku ya uchaguzi mimi nilikosa kura moja tu kuwa makamu mwenyekiti wao.
Mwalimu Invokavit, tunakushukuru sana, asante. Atuongeze hata neno moja kwa nafasi hii sasa, na ndipo tutakapokomea ratiba yetu kabla ya kwenda kwenye chai. Ni neno la shukrani kwa mwenyekiti wa bodi. Naomba tena hapa tutapiga makofi mpaka atakapofika, alafu atakuwa neno la shukrani. Muda wetu.
Tangu kuzaliwa mpaka leo hii na siku zijazo utuhurumia.
Asanteni ndugu zangu, naiwa kuungana nanyi kwanza kumshukuru Mungu kwa haya mambo makubwa ambayo ameyatenda katika chama chetu cha ushirika wa akiba na mikopo. Kutoka bodi iliyopita ametupa nasaha nzuri sana, na mimi sasa mimi ni makamu mwenyekiti katika chama. Yeye alikosa kura moja, mimi ile moja ikatosha, ndio nikawa mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Kwa hiyo naona mwenyekiti wetu wa chama hajapata nafasi ya kuungana pamoja nasi, lakini tupo wajumbe wa bodi. Naomba wajumbe tusimame na tupunge jamani, na kamati ya usimamizi tuliopo. Asanteni sana na wawakilishi wote. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa niaba ya bodi yetu ya chama, lakini pia kwa niaba ya chama, kwanza nianze kwa kumshukuru mrajisi wetu Lakini pia nimshukuru sana mchungaji wetu wa usharika wa Moshi mjini kwa jinsi ambavyo ametutunza kiroho hapa. Mchungaji Nkya, tunakushukuru sana. Lakini pia nianze kushukuru watendaji wote wa chama chetu, nikianza kwa meneja mkuu. Asante sana mama kwa jinsi ambavyo umekuwa ukirekebisha mambo katika SACCOS yetu, lakini pia ni watendaji wote wa chama chetu. Lakini pia ameongea jambo kubwa sana Mwalimu Okarti ambalo na mimi nafikiri tuliangalie sana. Hebu mwambie jirani yako ni wa thamani sana. Ya ili SACCOS yetu iendelee kuwa na nguvu, ni pale tunapotambua thamani ya kila mmoja na ushauri wa kila mmoja. Hakuna, kwa sababu kwanza ni chama cha ushirika wa mikopo kwa ajili ya kuwasaidia jamii ipige hatua fulani. Kwa hiyo inahitajika ule ushirika, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, lile jambo naomba tuendelee kukumbuka hilo kabisa wakati wote. Tunahitajiana kila mmoja, na tunahitajiana sio ili kumkwamisha mtu. Kwa hiyo hata watu wanao challenge mambo, kwa sababu pia wakati wengine kuchallenge mambo watu wanachukulia very negative. Constructive criticism inasaidia. Watu wakiwa wanaitikia tu pia ni tatizo katika jambo lolote. Lakini watu wanapo challenge wanakuja na mawazo endelevu yanajengewa hoja, ndio tunaendelea kupiga hatua, kwa sababu hatutaki tubaki hapo Mrajis. Nataka tuende hatua nyingine, kama ambavyo mama ameanza kama mwenyekiti. Najua sasa pia mama ameacha rekodi, ameanza mwenyekiti mpaka akaenda kuwa meneja mkuu. Kwa hiyo amekuwa na historia ya pekee sana katika SACCOS yetu. Lakini pia ndugu zangu, hii SACCOS pamoja na yote ni SACCOS ya kanisa. Ndio maana baada ya yote pia tumekuja kanisani hapa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo na watu wanapokuwa wanaangalia chombo cha kanisa huwa wanakuwa na mawazo mengine tofauti sana. Pengine sisi tunaweza tusijue. Tukaona kwamba kwa sababu tukisema ELCT, Evangelical Lutheran Church in Tanzania Northern Diocese SACCOS, imeshataja na majina ya kanisa pale. Inatakiwa yani ile integrity yake iwe ya juu sana. Wakati mwingine kwa sababu pia na inapokuwa ya juu pia namna ya kufanya misioni na uinjilisti pia kwamba inagusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, nikumbushe kila mmoja, kama tumeambiwa ni practical, kila mmoja katika nafasi yake, hebu tuendelee kuona jinsi ambavyo tutashirikiana na sio kumuumiza mtu. Sawa ndugu zangu? Kuanzia kwanza kwenye idara, uwe mkuu wa idara uwasaidie wengine, sawa? Namna ya kuwa, kwa sababu pia hapa tulipofikia wote ni kwamba tumevutwa na watu wengine, si ndio? Yani tusiwe kama kikwazo. Kwa ndugu zangu, mimi nimependa kwa niaba ya bodi yetu ya chama endelee kuwahimiza hilo, lakini pia sisi bodi tutashirikiana ninyi vizuri. Sawa pendo? Watende, kwa sababu hizi nguzo za SACCOS na kila nguzo ni ya muhimu jamani. Unapoangalia bodi ya chama, unapoangalia watendaji, unapoangalia wanachama, kwa sababu pia kama wanachama wapo kuna kitu kingine chochote jamani. Wale wanachama mmoja mmoja ndio wana constitute, tunapata ile structure nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, niendelee kuwakumbusha hilo na tuendelee kushirikiana, kila mmoja akimthamini mwenzake na kila mmoja akitambua kwamba ni wa thamani sana. Mungu atubariki sana.
Makamu mwenyekiti wa chama kwa ajili ya kuhitimisha zoezi hili muhimu. Niombe sasa Kitulu, naomba ufike hapa mbele kwa sababu tumeshamaliza ibada, naomba uje uandalie chai.
Tuna praise team ambao waga siku zote tunapofika hapa asubuhi wanatuongoza kwenye maombi. Jambo hili pia la tuzo tuliongozwa kwa maombi. Kama kawaida yetu, mmoja wapo ni Kitululu, tuna Gibson, tuna dada Ana. Naomba msimame pia waone mambo yote tunaokuwa tukifanikiwa. Naomba sasa tuweze kujua kwamba tunapokuwa tunafanya jambo ambalo tunaliweka mbele na kumwomba Mungu aweze kulifanikisha, timu hii huwa inahusika kwa nafasi kubwa sana. Asante.
Dana ameshaenda kwenye maombi tena zaidi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tufumbe macho tuombe. Shukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya riziki iliyoko mbele yetu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya miili yetu. Tunaomba ibariki, utakase tunapoenda kuitumia, ikapata kujenga miili yetu, nafsi na roho, tuweze kutumikia vyema. Amen.
Naomba tutoke pale nje kwenye ngazi. Karibuni sana. Kama kuna wimbo kutoka kazini yako Bwana.